Si mnaenda kwenye mechi zote za ligi, hata kama Ndanda anacheza na nani ligi daraja la kwanza. Kuna mechi yote ambayo inaweza ikachezwa bila ambulance?
Hamna mechi kama hiyo.
Kwa nini ambulance lazima iwepo?
Na sheria iruhusu.
Haya, kuna timu ambayo inamkosa daktari kwenye benchi lake la ufundi?
Hamna.
Mnafikiri yule daktari yuko pale kwa ajili ya maumivu ya kichwa tu labda, au labda mchezaji mpaka avunjike? Wachezaji miili yao inahitaji huduma nyingi, yaani kuna vingi ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo kama kwenye benchi la ufundi kuna madaktari tena wa level kubwa, sio wa level za kawaida, wa level kubwa, jua wapo kwa ajili ya kuwatibu wachezaji. Inawezekana kuna mchezaji anacheza mechi anaumwa, tunamforce acheze. Yaani kumforce maana yake utampa dawa ya maumivu. Mwingine apewe vidonge, mwingine anachoma sindano. Ni vitu vya kawaida. Sasa inatokea mchambuzi, sijui ndio CEO, sijui ndio nani, Jemedari Saidi, kwani au ina maana nyinyi hampo Instagram?
Nani nani
Kwani Jemedari si ndio kaposti? Ndio kwanza kuposti, sisi tumeona video kwake. Ye kaandika pale kwamba bwana hizi bomba sindano nini zimekutana kwenye mechi ya Yanga, sio kamera. Haya, unaweka kamera ya siri kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha wachezaji. Lengo lako ni udhalilishe wachezaji wetu kwamba wako uchi. Kwa kamera ikizibwa wewe unakasirika, unanuna, unataka wachezaji waonekaneje? Sisi tuna akili timamu, tunayajua haya yanayoendelea. Ndio maana tunampa homework rais wetu. Homework ni moja tu, dawa ni kuwa na uwanja wetu. Tukiwa na uwanja wetu, tutakuwa na amri zetu. Hiki kiwanja cha watu, watu wanakurekodi mpaka ukiwa chumbani unabadilisha nguo, hii sio sawa. Zitapatikana video 400 hapa, si umenielewa? Kama za mwamba. Kama mtu anakuwekea kamera kwenye chumba chako cha kubadilisha nguo, muda sio mrefu video zitakamilika 400.
Maana yake nini?
Maana yake nini? Maana yake
Hamza alichomwa sindano akacheza mechi ya dabi na akapigwa, alitakiwa apigwe nyekundu lakini akapona kwa sababu
Kusikiza Godi.
unanielewa vizuri?
Nakuelewa Godi.
Video 400 zikikamilika hapa inakuwaje? Si shida hiyo. Haya, Pacome kavua nguo mule, wachezaji wanaishi wanajuana, yaani Azizi, Pacome, si Chama, watu yani wenyewe wanajuana, hawana shida.
Hawana shida.
Yani mtu anavua anaweza kabadilisha nguo fresh.
Kumbe hapa kuna kamera.
Sasa kumbe kuna kamera hapa juu.
Baadaye mnavujisha.
Mnavujisha baadaye mnatuonyesha kwamba wachezaji wa Yanga huyu yuko hivi, huyu kumbe anamkonga tembo, si nini. Hayo mambo sio sawa, umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tunaongea tukiwa tunajua nini wanachokifanya. Tuna maadui wengi, mashabiki wa Yanga. Kama hatutakuwa na umoja, mshikamano, kujitoa kuja kwenye mechi zetu, kuja kuwasapoti wachezaji, hawa watu watatuini. Lakini mimi naamini kwa akili za mashabiki wa Yanga wale hawawezi kutuini hata kidogo. Kwanza wanaofanya ni utoto na ni matokeo ya kitoto, kwa sababu hata maadimini wa media kubwa wanaandika pale eti ushindi bila sindano. Means nini? Yani unamaanisha nini? Yani ushindi kwamba wale wameshinda bila sindano kuhusiana na nini?
Sindano inatokea wapi?
Ili iweje? Watu wanakanyagwa kila siku mwaka wa tatu mfululizo. Hawa wengine wameshinda ubingwa miaka 4 mfululizo walikuwa wanatumia.
Mfululizo sindano iliandikwa.
Shekhe, maadimini tunawaona. Endeleeni kuifanya hiyo kazi nzuri mnaoifanya.
Kwa hiyo tunawashukuru kwa kazi yenu nzuri.
Endeleeni kufanya. Sisi tuko kwa ajili ya timu yetu na tuko nyuma ya wachezaji wetu.
Sahihi.
Godi, mbona kama unalialia Godi?
Mimi si wewe, Yanga hakuna mchezaji hata mshabiki mmoja analialia. Sisi hatuna huo muda.
Lia.
Wao wametangaza wenyewe vita.
Tunajiamini na timu yetu.
Wametuambia msimu huu baya ubwege. Tuko tayari kwa hiyo vita ya ubaya ubwege. Sisi wakituma jiwe tutatuma jiwe.
Jiwe.
Wakituma mvua tutatuma mvua.
Wakitupa ugoko tunaweka jiwe.
Ndio maana umeona sasa tunawafunga kwenye mvua, tunawafunga kwenye jua, tunawafunga wanavyotaka wao.
Kwenye jua.
Sisi hata hatujawahi kulialia.
Wanavyotaka.
Na hata hizo wanazoendelea kuandika waendelee kuandika. Waone kama sisi tunateseka.
Hatuwazuii.
Sisi hatuteseki.